Uno la Chibu Chibu linamkondesha Zari, uno la Zuhura Yunusi halinaga mfupa, na kule BBC kuna Kikeke Ipupa. Everybody say oh no.
Kiachilia mbali jinsi ambavyo Harmonize ameendelea ku make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa na title kubwa sana kwa sasa hivi, na tukumbuke tu ya kwamba wasanii wengi sana wa kizazi kipya, tukizungumzia hao ambao wana trend kwa sasa hivi na ni upcoming, wanataka wafanye vizuri sana kwenye industry ya music zaidi, ikiwa wanashindana sana kukimbizana na Diamond Platnumz Chibu. Nikueleze tu kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye ni kweli ni ana hustle, ana creativity, ni mpambanaji, anajua wapi pa kulenga aweze kutoboa na ana ubunifu pia. Maybe ni kwa sababu alikuwa yuko chini ya uongozi wa aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz, kwa hiyo akajifunza mengi zaidi, kwa hiyo anaendelea na vile ambavyo alijifunza. Na siku zote tukumbuke tu kwamba ni sahihi sana kumfunza mwanao jinsi ya kutembea, ya tete unampitisha wewe, unamfundisha, lakini akishakujua kutembea bana, haina haja tena ya kuendelea kumwangalia na kuendelea kumfunza atembee vipi. Lakini cha muhimu sana ambacho Harmonize yeye amekinoti na amekuwa nacho kutoka alivyoondoka kwenye lebo ya WCB bana, ilikuwa ni jinsi ya kuwa mbunifu. Creativity ni kitu ambacho yeye hapo alikijua na aliweza kujifunza pia kwamba kitamsaidia na kitamfanya afanikiwe zaidi. Hata kama alizaraulika, alipigwa madongo ya namna yake, alionekana hajui chochote, hafai, lakini creativity ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi anaheshimika. Ameondoka kwenye lebo ya WCB, amekuwa na management yake. Ametoa nyimbo nyingi sana tunazifahamu. Ametoa nyimbo takribani kama nyimbo tatu. Ametoa Yumba ambayo alishirikiana na Darasa. Ametoa Uno, moja kati ya ngoma kali sana. Na mimi nimekudondoshea story ambayo inamuhusu yeye hapo Harmonize pamoja na Salim Kikeke. Hapa tunazungumzia Uno zaidi. Nitadrop hiyo story na ndio ambayo imenifanya mimi niketi nikusogezea mtazamaji wa Bongo T ya kwamba Harmonize amekuwa watu wanamfurahia, wanafurahia nyimbo zake. Kuna wengine wamezipiga madongo, lakini kuna utofauti sana ambao huwa unasemekana kwamba Harmonize angetakiwa kuwa na wafuasi ama awe na mtu ambaye ni wa karibu yake, ambaye anakubalika, mtu ambaye ana title kubwa kidunia kwa ujumla. Basi watu wakahisi da, Harmonize hatatoboa, maana hao watu kwa sasa hivi hana. Lakini imeonekana tofauti sana, maana moja kati ya clip ambayo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni clip ambayo inamuonyesha Salim Kikeke akiperform ama akiweza kuimba, na alikuwa ana perform wimbo wa Uno, ikionekana kabisa kwamba Uno ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inakubalika kinoma noma, na BBC tunafahamu kabisa ni moja kati ya chombo ambacho kinatazamwa na watu wengi na kusikilizwa na watu wengi sana. Hivyo Salim Kikeke ameonyesha pia naye kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni mfuasi mzuri sana wa Harmonize, anakubali sana kitu cha Uno, maana ni kitu kinaonekana. Unajua kitu kizuri bana huwa siku zote kinajiuza, ila kile kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo Uno ni moja kati ya ngoma ambayo inakubalika leo, kesho na kesho kutwa. Hamna mtu ambaye ataikataa ile ngoma, maana ina maudhui ya kiaina yake. Pia vile vile ina sound poa, kama ni beats ni kitu gani, ingawa iliingia kwenye matatizo mawili matatu kama kuwa na copyright na vitu kama vile, lakini bado tu Harmonize aliweza kushinda hicho kitu kwa sababu kulikuwa kuna haki zote ambazo zinamfanya yawe na umiliki wa ngoma ile pale, maana ni ya kwake, ni kitu amekitengeneza peke yake, ni kitu unique. Bado anazidi kufanya mengi, anazidi kufanya mengi, bado ana upcoming na project nyingi sana tunazifahamu. Kuna Afro East album ambayo yeye anatamani yani very soon tu aiweke public tujue nini ambacho kiko ndani yake, na post nyingi tunaziona ambazo yeye anafanya kazi zake nyingi. Kuna Kushoto Kulia pia ni moja kati ya ngoma ambayo watu walikuwa wanadisi wanasema haieleweki. Hainistui pia vile vile ilikuwa ni ngoma ambayo inaonekana kama haito hit, lakini zimehiti, zimefanya vizuri, ngoma zimekubalika, zimetrend kwenye YouTube channel yake na watu wamezidi kuzikubali. Pia amepata pongezi kupitia ngoma zile, lakini Uno ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo imempa shavu sana, imemfanya aonekane kweli ni creativity, kweli ametengeneza kitu ambacho Kinasumbua watu wengi vichwa, akiwemo Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake wa WCB. Na hichi kitendo cha Salim Kikeke kuonyesha kumkubali kinomanoma Harmonize na kuonyesha kabisa kwamba anakubali Uno. Uno ni moja kati ya nyimbo ambayo bado ina mashiko, yani haichuje. Ya, unajua kuna nyimbo fulani hivi ukisikiliza ndani ya mwezi umeikinai imechuja, lakini bado nyimbo inaonekana inaendelea kuhiti. Imagine BBC, chombo kikubwa sana cha habari ambacho kinaendelea kuhabarisha watu dunia nzima. Imagine mtangazaji mkubwa sana maarufu ambaye ni mtu na title yake na ana make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Twitter, IG, watu wanamfuatilia kidunia kiujumla, in global world, lakini bado anazidi kufanya vitu vya kitofauti na ameonyesha kumkubali Harmonize kinomanoma, akaperform, akamsifia pia na mwanadada ambaye huwa anatangaza naye pia presenter mwenzake. Amefanya vitu vya kitofauti na ameonyesha kabisa ya kwamba Uno is the best song. Yeye mwenyewe akasema jamani, everybody say Uno, anaikubali, anajua kabisa kwamba ni moja ya ngoma kali sana, hata kama watu bado wanadis, wanaona Harmonize hajafanya kitu kizuri, ila bado inakubalika, inaonekana yes, this is the good song. Ni nyimbo ambayo kiukweli ina quality za kipekee yake, hata ile video ina quality za kipekee yake. Ukiangalia pia na maudhui ambayo ametumia kule ndani, yanajieleza, yanajitosheleza. Uhitaji sana kukaa ukatafakari, lakini kila kitu kinajitosheleza. Hii ni moja kati ya story kubwa sana, ni story ambayo ni so amazing. We have never seen Salim Kikeke akiwa ana practice ama kusupporti nyimbo yoyote ambayo imetoka katika lebo ya WCB, lakini imekuwa ni tofauti sana kuona akimsupport Harmonize ambaye sasa hivi yuko kwenye lebo yake ambayo ni Konde Music Worldwide. Hatujui ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini hii imekuwa ni moja kati ya kitu cha kitofauti. Watu walitegemea maybe angefanya hivyo kwa Diamond Platnumz, lakini watu wameshangaa wakiona clip ambayo inasambaa imekuwa ni ya Salim Kikeke kusupport ngoma ya Uno na kuambia kabisa jamani, everybody say Uno, akiwa ofisini kabisa kule BBC, tunazungumzia kule London ambako alikuwa yeye bana yuko tu ana refresh. Hii ni time ya refreshment, akaona si vibaya kama akirefresh na moja kati ya ngoma ambayo yeye anaikubali kinoma noma. Ndio maana mimi nakueleza tu ya kwamba Harmonize anazidi kufagiliwa na watu ambao wana make headline, watu wenye title zao, watu ambao wana wafuasi wengi sana. Maana Salim Kikeke ni moja kati ya mtu ambaye anafuatiliwa sana, watu wanamkubali, watu wanamheshimu, ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana. Ukiachilia mbali pia mdada Zaria sana ambaye naye pia ameonekana kumkubali Harmonize kinoma noma, huwa naye anamsupport kwa namna moja ama nyingine, lakini hii support kubwa sana kutoka kwa Salim Kikeke na katika chombo kikubwa sana cha habari ambacho ni BBC. Nadhani hii ni moja kati ya heshima sana ambayo Harmonize anazidi kuipata kutoka kwa watu mbalimbali. Hii inaonyesha tu jinsi ambavyo Harmonize anakubalika na watu wazito, watu wa aina tofauti ambao wana heshima zao, wana hadhi zao, wana ile respect. Alafu pia ni moja kati ya watu ambao wana inspire jamii kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu kwamba unataka drop that comment of yours uzungumze. Wewe unaona hichi kitendo ambacho Harmonize anazidi kuonyeshwa, heshima ambayo anazidi kupewa na watu mbalimbali, watu mbalimbali wakisupport mziki wake, wakionyesha kwamba kuna maajabu yaliyomo ndani ya Uno, ndani ya Kushoto Kulia na nyimbo zake zingine zote ambazo yeye hapo anazifanya. Na Harmonize, moja kati ya kauli mbiu yake, yeye huwa anaamini kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mpaji wa kila kitu, bado anazidi kufanya vizuri. Wewe unaona hichi kitu ambacho kinakuja kwa Harmonize ni cha kitoto? Unahisi Harmonize baada ya muda fulani hivi atakuwa ni more than Diamond Platnumz, au unahisi pia heshima ambayo Harmonize huwa anapenda kumpa Diamond Platnumz itabaki pale pale, ila hajawahi funguka tena hivi karibuni kuhusiana na Diamond Platnumz? Lakini tunafahamu alishasema ya kwamba hawezi kushindana naye, yeye atamheshimu kwa kumheshimu kama ilivyo kawaida, lakini ikitokea imetokea kwamba ni lazima washindane, inabidi tu kila mmoja aingie ulingoni alafu apambanie kombe lake. Mimi nikueleze tu ya kwamba mambo yanazidi kuwa mengi sana, industry ya music ndivyo ilivyo, mambo yanazidi kuchachama. Lakini kuna moja kati ya mwanafalsafa alizungumza na kudai kwamba industry ya music ya Tanzania, wasanii wakijumuika wakikaa kwa pamoja, wakaweka ushindani wao kwenye maendeleo, yani kwamba yes, tunashindana, tunataka tu success, tufikishe mziki mahali, lakini tuondoe beef, tusapotiane kwa namna moja ama nyingine. Alizungumza na kusema kwamba industry ya music kwa Tanzania itafika mbali zaidi na itakuwa inaongoza namba moja, kwa sababu Tanzania wamebarikiwa vitu vya kipekee, wako unique, ila kwa sababu ndio hivyo chuki ambazo zimo ndani ya mioyo yao na hawataki kushirikiana, kukaa pamoja na kufanya kitu cha kipekee, that's why hawawezi Kufanikiwa, na anayefanikiwa anafanikiwa mmoja, lakini bado majungu yanakuwa ni mengi, madongo ni mengi. Lakini Harmonize amekuwa ni wa kipekee, ni wa kitofauti. Harmonize unaweza kusema ana kitu unique, kuachilia mbali vile ambavyo watu wanamchukulia, bado ana ile damu ya kupendwa na watu ambao wana heshima zao. Kuna watu ambao wanamuelewa kwa namna moja ama nyingine, ukiachilia mbali ushabiki ambao upo siku zote, lakini kuna watu ambao wana respect kwenye society na kidunia kiujumla, na wanaelewa kitu ambacho Harmonize anafanya. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Kisha nao pia ni siku. Just remember kwamba East to West we all the best. Subscribe na turn on notification uendelee kuwa mfuasi wetu. Chao.